Kweli naweza nikasema kama balozi labda wa Hennessy. Najaribugi sana, unajua unapopataga nafasi ya kuwa na kampuni au nini, najaribu sana kuconvince pia. Mimi naiongelea sekta yangu ambayo ni mziki na kuna labda fashion na vitu kama hivyo. Unajua mziki sasa hivi tunashukuru Mungu ushaanza kuheshimika na kufika sehemu mtu anajua kabisa kumbe hichi ni kitu serious. Viongozi wakubwa hata marais wa nchi unakuta huko na msanii na anaalikwa msanii kama msanii kwenda kufanya kitu fulani. Kwa nafasi kama hiyo nimepata mimi kwa sababu niko mbele, naweza nikaja kuonana na watu ambao wako juu zaidi. Nikuambia tu Tanzania kama mimi mmeniona na kufanya kazi na nyinyi, Tanzania pia kuna watu ambao wana huo uwezo pia. Tanzania kuna watu ambao wanaweza kufanya pia kazi na nyinyi. Sasa fursa sio tu kwa sababu ni JUX nafanya kazi na Hennessy. Kuna miundombinu, kuna vitu vya kufanya. It's not easy. Yaani kama mtu anasema mimi sasa hivi nataka niwe president wa Tanzania. Inaweza kuwa ni rahisi kitu kukisema na ukaweza, lakini pia kuna mambo mengi sana ili uweze kuwa hivyo. Kwa hiyo you never know, inawezekana nikawa napata opportunity ya Hennessy kwa njia nyingine. Labda siku nitakuwa na sehemu yangu, hiyo sehemu yangu nitakuwa mimi ni mtu mmoja, kama labda nilivyokuwa na Elements, nilivyokuwa Maison, ilivyokuwa na club zingine zilivyo, itakuwa labda na hiyo plan by the way mimi ninayo in the future huko Mwenyezi Mungu akinisaidia, I want to have my place. Kwa hiyo ni wao, kwa hiyo hiyo mimi kupeleka tu hivyo wasanii sasa wenyewe, kwa sababu brand kama Hennessy wana vitu vyao. Umenielewa? Wana vitu vyao ambao wanaviangalia, global brand. Sasa lazima mtu ukitaka kujiposition uwe kwenye sehemu ambayo hata wao pia watakuona. They don't work with anybody. Kwa kama msanii una target yako, sio watu wa majaribio jaribio useme kwamba ah bwana mimi labda ni lazima uwe na misingi na vitu ambavyo unavifanya vinavyoendana na nini. Fuatilia maambasada wao wako vipi, fuatilia watu wanafanya nao kazi wako vipi, wanaangalia. Hata mimi ni mtu ambaye nimeonwa, sio kwamba labda nilisema bwana oh nataka nini, no. Ni mtu ambaye wameniona, wamenini, kuna vitu vyao wanavyoviangalia. Najaribugi kuambiaga bwana kuna sehemu there's a event labda tufanye, tukifanya hapa setup itakuwa sawa hivi na hivi, kwa sababu na hiyo nafasi ya kufanya hivyo. So wasanii wajaribu kujiposition sehemu ambayo inakuwa sawa, wajaribu kuangalia watu wanaofanya nao kazi kama wanahitaji pia. Lakini ni brand ambayo kama imeweza kufanya kazi na mimi, inaweza kufanya kazi na mtu yoyote pia kama atakuwa mtu sahihi kwao. Wamejitosheleza kwa sababu huo mji ambao upo wapo unaitwa Cognac una wakulima zaidi hata ya laki na kitu, yani they have a lot of mashamba, yani mashamba makubwa, acres za mashamba kubwa. Kwa ni watu ambao wamejitosheleza, na bahati nzuri wenzetu, najua hata sasa hivi si Tanzania tuko kwenye sehemu nzuri sana, na shout out kwa serikali yetu kwamba wakulima sasa hivi wana vitendea kazi bora zaidi, lakini wale wenzetu wameanza miaka na miaka. Kama sasa hivi litakuja labda trekta au mashine ya kumwagilizia maji juu, basi wao walikuwa nayo miaka 20 au 15 nyuma. Kwa hiyo tuna kitu ambacho sasa hivi wanacho. Nakumbuka kuna kitu kimoja nilikuwa ya kitu kinachokata majani na kupalilia mashamba. Nakumbuka ile trip ya kwanza nilienda, nilishoot hicho kitu. Nadhani kama nitapata nafasi naweza nikawatumia hata mkakinini. Ilikuwa ni robot. Shamba lina heka zaidi ya 3,000, 4,000. It's a big big place. Lakini ile robot ina sense, smart robot ambayo inapita kwenye zile nini, inatoa manyasi, inasafisha, inaweza ikatembea yani yenyewe tu, yani inazunguka mule shamba. Sio mtu wala sio mtu ana drive gari, unaona ile inasetiwa mashamba yako kwa vipimo, yana barabara yake, ile inapita kwenye yale mashamba na kupalilia na kila kitu. Hizo ni technology ambayo nadhani sijui kama hapa tunayo, lakini wale wenzetu wametuzidi kitu kama hicho. Kwa watu kama wao hata ukiwaambia kwamba kuna nini na nini, ile process ya kutoa huku kupeleka hadi kule, wakati pale wenyewe wanaweza kuproduce kwa ubora zaidi. Na jamaa akaniambia bwana, tunaweza tukafanya hivyo na kila siku tunajikuza zaidi.